Tanzania inatishia kuzuia uagizaji wa bidhaa za kilimo kutoka Malawi na Afrika Kusini, ikionya pia kuzuia usafirishaji wa bidhaa na za nchi hizo mbili kupitia Tanzania, ikiwa masharti ya kibiashara dhidi ya mazao ya Tanzania hayataondolewa kufikia Jumatano ijayo. Onyo hilo limetolewa na Waziri wa Kilimo wa Tanzania Hussein Bashe kufuatia uamuzi wa Malawi kuzuia uingizaji wa bidhaa kutoka Tanzania kama vile unga, mchele, tangawizi, ndizi na mahindi.
Hatujawahi kumdistabu jirani yoyote, lakini majirani mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wakiwa na njaa na shida wako milangoni mwetu, lakini wakisha inuka inuka kidogo wanazuia mazao yetu kuingia kwenye nchi zao. Sasa haya mambo ya kuvumiliana aliyafanya Mwalimu Nyerere. Now we are in a phase of our own economic liberation. Na sisi tunaamini kwenye trade facilitation, kwamba wao wauze kwetu na sisi tuuze kwao. Mwaka juzi wenzetu wa Zambia walizuia kabisa mahindi yetu hata yasipite kwenye nchi yao tukiwa tunayapeleka Kongo. Wakasema sisi mahindi yetu yana kitu kinaitwa lethal virus, sijui lethal maize virus sijui. Tukawaambia hatuna, njooni tufanye tathmini na mpime mahindi yetu kwenye maabara mnazotaka nyinyi. Malawi wakatuzuia kuingiza mazao yetu kwao, ila ya kwao yaingie, ya kwetu yasifanye nini, na wengine hata yasipite kwenye ardhi yao kwenda kwenye third country. Kwa nimetoa notice leo by Jumatano, wasipofungua Malawi na South Africa kutufungulia kupeleka mazao yetu ya kilimo kama yanavyoingia ya kwao kwetu, hatutaruhusu zao lolote la kwao kuingia Tanzania. Vile vile sintawaruhusu Malawi na wenzake kupitisha mambo mengine. Mimi siingilii chuma, pitisheni, fanyeni mnavyotaka, lakini kile kinachohusiana na mmea wa kilimo sitakiruhusu aidha kuingia wala kupita on transit ndani ya nchi.
Na wakati huo Afrika Kusini imeendelea kuzuia uagizaji wa ndizi kutoka Tanzania licha ya mazungumzo ya muda mrefu. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ambaye amekuwa akifuatilia suala hili. Anaanza kwa kuelezea kile anachokifahamu kufikia sasa.
Mpaka sasa kuna hatua kadhaa ambazo serikali ya Tanzania imesema inapanga kuchukua ifikapo siku ya Jumatano. Kwanza, inapanga kuzuia uingizaji wa bidhaa zote za kilimo kutoka nchi ya Malawi pamoja na South Africa, lakini pili, wanapanga kuzuia upitishwaji wa bidhaa za Malawi kwenye mipaka ya Tanzania kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia hata zile bidhaa ambazo zinaenda kwenye mataifa ya jirani. Lakini tatu, wametaka wafanyabiashara kusitisha mpango wa kuagiza matunda kama apple ama tufaa pamoja na machungwa kutoka Afrika Kusini.
Sasa katika taarifa yake, waziri wa kilimo Hussein Bashe ameelezea namna ambavyo serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya jitihada ili kufungua soko la ndizi nchini Afrika Kusini bila mafanikio. Unadhani ugumu umekuwa wapi haswa?
Ni zaidi ya miaka 5 sasa wamekuwa wakiwa na mazungumzo na Afrika Kusini ambayo yamefikia mpaka kwenye masuala mengi ya kidiplomasia na wakafikia hatua hii ambayo leo hii anasema kwamba watasitisha. Na anasema kwamba sio tu bidhaa ya ndizi ambayo wakulima wa Tanzania wangenufaika kupeleka nje, bali hata walishawahi kufanya bidhaa ya maparachichi miaka 10 bila mafanikio, na sasa hivi wameegemea zaidi soko la ng'ambo kwa maana ya Ulaya, Marekani pamoja na Asia.
Iwapo hali itaendelea hivi, unadhani mambo yatakuwaje, Alfred?
Hali inaweza ikawa ni mbaya, na wataalamu wengi wa uchumi wananieleza kwamba iwapo biashara kati ya mataifa mawili haswa mataifa jirani inapokuwa ifanyiki, basi kuna activities nyingi kama vile kazi, kuna kazi ya usafirishaji, kuna kazi ya mashambani, kuna kazi ya biashara kwa maana ya maduka, lakini pia kinakosa malighafi kutoka Tanzania, basi hiyo ni athari moja hapo. Na hiyo inaenda kumwathiri mpaka mlaji. Kikubwa, bei itapanda ya chakula huko Malawi, au bei fulani itapanda Tanzania, au bei ya Tanzania itadorora kwa sababu bidhaa zile ziko nyingi na hazipati soko nje.
Hakuna soko. Kwa upande wa wafanyabiashara, umeweza kuzungumza na yoyote ama kufuatilia hali ilivyo mpaka sasa?
Nimezungumza na wafanyabiashara wawili ambao wanapeleka mahindi Afrika Kusini, na kikubwa wanasema kwamba wakizuia soko huku litakuwa ni libovu. Sababu kubwa ya kupeleka mahindi nje ni kwamba wana kipato cha juu wanaenda kukipata. Na ukiangalia utaratibu wa forodha sio mgumu.
ngumu kivile, na wamekuwa wakinufaika kupeleka mahindi Kenya, wakipeleka mahindi Zambia, wakichukua mahindi Zambia wakipitisha Tanzania kupeleka Kenya. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu hapa Tanzania na haya mataifa wamekuwa wakinufaika. Sasa mchakato huu iwapo itatokea hiyo Jumatano Tanzania wakasitisha kama jinsi walivyoeleza, hata serikali yenyewe pekee itapoteza pia mapato kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mahindi yale yanapokuja hapa yanachakatwa, bidhaa fulani inayokuja hapa inachakatwa. Kama itaizuia Malawi kupitisha mizigo yake kwenye bandari, pia ujue kuna tozo nyingi hapo bandarini, serikali ya Tanzania itakosekana.
Zitakosekana. Mwaka 2023 Tanzania iliuza Malawi bidhaa za dola milioni 215, na katika mwaka huo 2023 mauzo ya juu kutoka Tanzania hadi Afrika Kusini yalikuwa ni dhahabu ya dola bilioni 1. Upi hasa umuhimu wa nchi hizi katika biashara?
Tanzania inafanya mauzo yake mengi kwenda nchi ya Malawi. Malawi inachukua kingi, ina import kingi kutoka Tanzania kuliko kile ambacho Tanzania inachukua kutoka Malawi. Kwa hiyo kama Tanzania itakosa hilo soko, moja kwa moja wanaathirika.
Kwa upande wa serikali ya Malawi na Afrika Kusini, umeweza kuona wakizungumza lolote ama wakisema chochote kuhusiana na swala hili?
Kwa kweli toka asubuhi nimekuwa nikifuatilia kwa mataifa haya mawili, na tulifikiria mpaka kubisha hodi kwenye balozi za mataifa haya hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, na hawajazungumza lolote. Lakini kikubwa ambacho Waziri Bashe anasema ni kwamba walipata taarifa rasmi kutoka Malawi, na swala la Afrika Kusini ni la muda mrefu. Kwa hiyo collectively wamekuja wameunganisha matatizo yote na kujaribu kuangalia iwapo wakishinikiza, je, watapata urahisi wa kupeleka bidhaa kwenye mataifa haya.
Na msikilizaji, huyu ni mwandishi wa BBC Alfred Lasteck kama alivyozungumza na mwenzangu David Nkya hapo. Tukitoka huko Tanzania tunaelekea Somalia ambako serikali imethibitisha kwamba mashambulizi mawili ya anga yaliyotekelezwa kwa ushirikiano kati ya vikosi vya Marekani na vya Somalia yameua wanamgambo 12 wa kundi la Al-Shabaab katika eneo la kati mwa nchi hiyo. Peter Mwangangi na taarifa zaidi.
Mashambulizi hayo yalifanikiwa kuiharibu meli iliyokuwa ikisafirisha silaha kwa kundi hilo linalohusishwa na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda. Tukio hilo limetokea kufuatia mafanikio ya kijeshi dhidi ya wanamgambo hao na lilijiri saa chache tu baada ya Al-Shabaab kushambulia mji muhimu wa Adan Yabal ulioko takriban kilomita 245 kaskazini mwa mji mkuu Mogadishu. Mji huo umekuwa ukitumika kama ngome ya mashambulizi dhidi ya kundi hilo la kigaidi. Al-Shabaab imekuwa ikiendesha harakati za uasi tangu mwaka 2007 ikilenga kutoa mamlaka na kuanzisha utawala unaozingatia sheria za Kiislamu. Tangu mwezi uliopita, kundi hilo limeendelea kupata mafanikio katika maeneo kadhaa ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali ya Somalia, viongozi wakuu wa wanamgambo wa Al-Shabaab walikuwa miongoni mwa wale waliouawa katika shambulio la angani lililofanywa na vikosi vya Somalia kwa kushirikiana na wanajeshi wa Marekani AFRICOM katika wilaya ya Adan Yabal Jumatano usiku. Tukio hilo lililenga eneo ambalo lilikuwa likitumika na magaidi hao kama kituo cha mikutano na maficho, ilieleza wizara ya habari kupitia ukurasa wake wa X, ikibainisha kuwa hakuna raia waliouawa katika shambulio hilo. Wizara hiyo pia ilifichua kuwa shambulio lingine la angani lilitekelezwa na serikali kwa ushirikiano na AFRICOM dhidi ya meli pamoja na vidao vidogo vilivyokuwa vikisafirisha silaha kwa ajili ya Al-Shabaab ndani ya bahari ya Somalia. Ingawa vikosi vya serikali vimefanikiwa kudhibiti upya baadhi ya vijiji vilivyotekwa kwa muda mfupi mwezi uliopita, Al-Shabaab imeendelea kusonga mbele katika maeneo ya vijijini.